Hello, mambo vipi? Naitwa Jerome. Kwenye video hii tunaenda kujifunza ni namna gani ambavyo tunaweza tukatumia light effect kwenye maandishi kama unavyoweza kuona hapa. Ni effect ambayo huwa inatumika sana kwenye kazi mbalimbali za designing, hasa hizi social media post, Lakini pia mara nyingi sana huwa inatumika sana kwenye hizi social media post. Mara chache sana huwa inatumika kwenye zile designing kwa ajili ya kuprint, ni mara chache sana. Sasa wengi huwa wanatafuta njia ambayo huwa inatumika zaidi kutengeneza hii light ambayo huwa inawekwa kwenye maandishi. Kwa namna fulani huwa inaleta muonekano mzuri au inaleta mvuto. Kama unavyoweza kuona kazi yangu hii, nikizoom out hapa unaweza ukaona imeleta muonekano mzuri zaidi kwenye macho. Na ndio designing. Designing maana yake lazima ilete taswira fulani ya utofauti. Kwa hiyo hapa leo nitakufundisha hatua kwa hatua namna ya kuweza kutengeneza hii effect ya light kwenye maandishi. Nitakachokifanya hapa ni kwamba nitakuja nitatengeneza new document nyingine, nitakuja kutengeneza new document hapa. Najua kila mmoja anajua kutengeneza new document. Mimi nitatumia hii hapa 1080 kwa 1080, nita create. Baada ya hapo nilichokifanya, nilichukua type tool. Nilichukua type tool yangu hii hapa kawaida tu. Nikaja nikaweka maandishi yangu hapa. Neno la kwanza niliandika business kwa herufi kubwa, business hivi. Nitakuza hii fonti, nitaikuza hivi ili upate kuona. Baada ya hapo nitaduplicate hili neno. Nafikiri kila mmoja anajua kuduplicate layer, sawa? Kwa sitaelekeza kila kitu, nafikiri kuna vitu vidogo vidogo ambavyo unavifahamu. Kuna masomo ambayo tayari nilisha publish au nilisha posti yako nyuma, unaweza ukaangalia video za nyuma ukaona ni jinsi gani ambavyo nafikiri ni somo la kwanza lile Adobe Photoshop nimefundisha namna gani ya kuweza kuduplicate, sawa? Kuduplicate ni namna fulani ya kuweza kulifanya neno hili liwe mara mbili, maana yake nitaduplicate hapa. Nitaduplicate kwa sababu sihitaji, unaweza ukatype tena ukaandika labda hapa summit, kwa sababu nitaka niandike neno summit, naona kuchelewa, nimetumia shortcut ya kuduplicate ili kuweza kutengeneza au kuandika kwa urahisi. Kwa hiyo hapa nita replace tu neno, nitaandika summit kuliko kuanza tena kuandika. Kwa hiyo una uwezo ukaandika, sio lazima uduplicate. Unaweza ukaandika, lakini mimi huwa natumia shortcut kwa ufupi ya kuduplicate hapo, na una replace ile neno, inakuwa umeenda kwa haraka zaidi. Baada ya hapo unaweza ukaona nimeshaandika neno summit, nimeshaandika hapo kama unaweza kuona. Nimeshaandika business na summit. Hii summit nitaweka rangi nyeusi. Nitakuja hapa nitaweka rangi nyeusi. Hii nitaweka rangi nyeusi hivi. Baada ya hapo nitakachokifanya ni kwamba hapa nitakuja kuchukua ellipse tool. Nafikiri kila mmoja anajua ellipse au tunaita circle. Nitakuja kwenye shape tool zangu hapa, nitakuja kuchukua ellipse tool hii hapa. Nikishachukua ellipse tool, nisikilize kwa makini. Sitaki nichole perfect circle, yani kuchora duara lililokamilika. No. Usishike shift wakati unachora duara hili ambalo tunaenda kulitengenezea effect ya mwanga. Chora kawaida tu kabisa. Nataka ile umbo lako liwe mithili ya yai hivi. Lisinyae, urefu usinyae kama hivi. Mimi nitaachia hapa. Hakikisha rangi ya fill au rangi ya umbo inakuwa ni nyeupe. Na hii stroke iondoe, kama kuna stroke basi iondoe, ibaki tu fill, rangi ya umbo ambayo ni nyeupe. Baada ya hapo unachotakiwa kukifanya, ukishamaliza kuweka rectangle, I mean not rectangle, circle yako au ellipse kwa namna ambayo tayari imeshatoshea hapo. Umeona nimechora ellipse yangu ambayo imekuwa nyembamba kama hivi. Tumia rangi nyeupe ndio inatumika zaidi, sawa? Baada ya hapo utakuja kwenye, utafungua layer zako, utafungua sehemu ya layer hivi, sawa? Ukishafungua sehemu ya layer hapa kwenye hii circle yako ambayo umeshaichora, nisikilize kwa makini. Hapa kwenye hii circle yako ambayo umeshaichora, wekea maski. Utawekea maski hivi. Ukishaweka maski tayari, select, kunakuwa kuna viboksi viwili. Kuna kiboksi cha shape yako ambayo hii uliyoichora pamoja na kiboksi ambacho kinakuwa kina background nyeupe ambayo ni maski. Kwa hiyo wewe select kile kiboksi, njoo bonyeze kwa kutumia hiyo kasa yako au kwa kutumia left click yako. Bonyeza hiki kiboksi.
Ukishabonyeza kibox cha mask, njoo moja kwa moja kwenye tools zako upande wa kushoto, njoo uchukue tool inaitwa gradient tool. Hii hapa yenyewe inakuwa ina gradient, kuna weusi na weupe. Hii hapa utabonyeza, utaselect gradient tool. Baada ya hapo, ukiwa umeselect sehemu yako huku, ukiwa umeselect ile sehemu ya mask, utakuja na hii tool yako ya gradient tool, utabonyeza somewhere hapa juu, alafu no ni chini kwenda juu, utabonyeza chini alafu utapeleka juu hivi kidogo kidogo. Umeona imeleta muonekano mzuri. Kwa hiyo utakuwa unabonyeza hivi kwenda juu kutengeneza wapi kuwe na rangi nyeupe na wapi kuwe na rangi kuwe transparent. Ushanielewa? Ndiyo kazi ya gradient tool. Kazi ya gradient tool, unakuwa unatengeneza mionekano miwili. Upande mmoja unakuwa ni transparent, inaonyesha ile object iliyoko nyuma, lakini upande wa pili inaonyesha rangi ya lile umbo husika. Kwa mfano hili umbo letu lilikuwa rangi nyeupe, lakini kwa kutumia gradient tunapokuwa tuna paint hivi utabonyeza hapa chini alafu utavuta kwenda juu hivi. Kwa hiyo kadri unavyokuwa unabonyeza chini kwenda juu, manake juu utakuwa unatengeneza transparent, chini itakuwa inaonekana ile uhalisia wa lile umbo lako, ile rangi ya lile umbo. Kwa hiyo sasa unapokuwa unavuta, hakikisha rangi yako haikolee, usipeleke sana juu hivi. Utaweka rangi itakuwa nyeupe sana iliyokolea. Kwa hiyo tunataka tutengeneze rangi ambayo iko transparent. Kwa hiyo utavuta kidogo alafu utaishia maeneo fulani hapa. Usiende juu kabisa kwenye maandishi huku. Utaleta rangi ambayo ni nyeupe. Kwa hiyo tunataka tu tuvute alafu tuishie maeneo fulani hapa hivi. Umeona? Utavuta, usiavuke hayo maandishi yako mpaka hapo. Umeona? Imeleta muonekano mzuri mpaka hapo. Kwa hiyo unapokuwa unavuta hakikisha hauendi, usivuke haya hii boundary ya maandishi yako. Ukivuta sana kwenda juu huku italeta rangi nyeupe zaidi inayo ambayo ni bright. Sawa? Kwa unataka ukifanya, utabonyeza hapa chini alafu utavuta kidogo mpaka maeneo ya haya maandishi yako yanapoishia hapa. Utakuwa unatengeneza kitu kama hiki hapa. Umeona? Baada ya hapo, kwa vile tuna maneno mawili, yani business pamoja na summit, itatubidi sisi tu duplicate hii layer ya ellipse, kwa sababu hii layer ya ellipse tukisha duplicate au tukishazifanya ziwe mbili, maana yake moja tutakuja kuweka kwenye summit, nyingine tutaacha hapo hapo. Nafikiri umenielewa. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitakuja hapa kwenye hili neno ambao ni kwenye hili ellipse yetu, shape yetu ambayo tumeweka mask tayari, tumeshatengeneza effect yetu hii. Sawa? Nitakuja hapa nita right click, kisha nita duplicate hapa, nitakuja nitasema okay. Kwa hiyo hapa sasa hivi zitakuwa mbili. Umeona? Kwa hiyo effect moja ya ili umbo nitakuja kuliweka juu ya neno business, nyingine libaki juu ya neno summit. Baada ya hapo nitachukua hii nitashusha hapa, kwa sababu nilivyo duplicate zilikaa sehemu moja. Kwa kama umesha duplicate, maana yake unakuja hapa zitakuwa copy ziko mbili, maana yake utaibeba utaileta hapa chini kwenye neno summit. Baada ya hapo hakikisha kila ile effect ambayo ipo juu ya neno unaiingiza kwenye neno, maana kuna clip mask. Maana yake effect hii hapa nataka ni clip mask kwenye neno summit. Kwa mfano hapo nitakuja nita clip mask, nita right click kwenye hii ellipse shape yangu au effect yangu, alafu nitakuja nitasema create clipping mask. Lakini kitu ambacho unatakiwa kuwa nacho makini, hakikisha unachokuwa una clip mask basi lile neno liko chini, ile effect iko juu, au umbo lako lile ambao umeweka effect ya mask liko juu, yale maandishi yako yako chini kama ilivyofuatana hivi. Kisha nakuja tena kwenye business, nakuja kuchukua ile effect ambayo iko juu ya business, nita right click, kisha nitakuja kusema create clipping mask hapa. Kwa tayari ukicreate clipping mask utaona kuna huu mshale ambao unaonyesha kama vile umeingia kwenye neno business, kuna aka kamshale aka. Kwa utakuwa unajua kwamba hapo tayari umesha clip mask. Nafikiri utakuwa umenielewa. Kwa hiyo hii ndio njia rahisi kabisa ya kuweza kutengeneza effect ya light kwenye maandishi. Huwa inapendwa kutumika na wengi sana kwenye kazi mbalimbali za designing. Sometimes mtu anaona ajabu, he, unawezaje kufanya hiki kitu? Kwa hiyo nafikiri lilikuwa ni moja ya swali ambalo niliulizwa na wanafunzi kwamba nawezaje kutengeneza effect ya mwanga kwenye maandishi. Kwa hiyo hizi ndio hatua chache rahisi ambazo unaweza ukazitumia kuongeza ubunifu wa kazi zako za graphic designing. Nafikiri nimefikia mwisho. Asante sana. Kama bado hauja subscribe channel yangu, naomba subscribe channel ili uendelee kuwa wa kwanza kupata notification pindi ninapokuwa nimeweka video mpya tu, basi wewe unapata ujumbe.
Kwamba bwana Brand Kidigitali ameshaingiza video nyingine. Inakuwa ni rahisi ili usipitwe. Asante sana, karibu tena next time. Bye bye.